Hivi majirani, ninayeoa ni mimi, sawa? Alafu mnakuja ukumbini, zawadi mnampa mama. Ina maana nyie hamkuwepo wakati yeye anaolewa, kama sio kuumizana. Kila kitu mama yake apite mbele, mimi mnapita tu mnanipa mikono. Nataka mikono mimi. Ase, mrudie tena. Naoa, alafu mnaleta zawadi majaba. Aliyowaambia tutaenda kuishi sehemu yenye shida ya maji ni nani? Niwaone. Hivi rafiki zake mama, ina maana kwenye harusi ya mama hamkuwepo au mlikuwa hamjafanikiwa? Hii tabia naoa mimi alafu kila kitu mnasema apite mbele, mnakuja kumtuza yeye. Mnataka sifa mbele yangu au ya mbele ya wageni waalikwa? Sasa niwaone, nije niwaone, ndo mtakuja kunieleza. Kama unajua tu ulikuwa ukifanya makosa haya matatu alafu hakuna kinachotokea kwenu, haupigwi wala unyimwi chakula, tunaomba usiwe unaongea na sisi, kwa sababu makosa haya: moja, kula kwa watu. Hiyo yani ukila kwa watu lazima ujue tu utapigwa. Namba mbili, ukivuka barabara uvuke barabara uende ng'ambo, alafu mama asikie taarifa, kipigo chake anakupiga huku analia. Tatu, sasa jichanganye uchelewe kurudi. Njoo saa 1 kama wewe ndo mwenye nyumba. Kama unajua tu ulikuwa ukifanya makosa haya matatu alafu hakuna kinachotokea kwenu, haupigwi wala unyimwi chakula, tunaomba usiwe unaongea na sisi, kwa sababu makosa haya: moja, kula kwa watu. Hiyo yani ukila kwa watu lazima ujue tu utapigwa. Namba mbili, ukivuka barabara uvuke barabara uende ng'ambo, alafu mama asikie taarifa, kipigo chake anakupiga huku analia. Tatu, sasa jichanganye uchelewe kurudi. Njoo saa 1 kama wewe ndo mwenye nyumba. Kwago linyambala ulitupe itali inunu loli kukoma unkasi gwako magwe ufuile utalalile jama se bukukoma unkikulu boga bwa maisha ugo fikukoma unkikulu unkikulu atikukomigwamo mwiko mwiko nkukoma unkikulu atukukole nuzo tukutumusye. Je, umewahi kwenda shuleni na bisi asubuhi? Je, umewahi kwenda na maandazi shuleni asubuhi? Kama jibu ni ndiyo, naomba niseme wewe ni mshikaji wetu wa dhati. Wakina shangazi, sasa upande wa mwanamke tuwaambie kabisa, tunapowaoa watoto wenu, mnavyokuja na madishi, mnakuja sijui na vyombo vya plastiki vingi, utafikiri mnakuja kumpanja ufiere, kumbe mtoto ndo anaolewa. Hivyo vyombo jamani, tutatumia kwenye nini sasa? Maana hatuna plani za kufungua mgahawa wala hatuendi kufungua shule. Mnaleta madishi ya nini? Siku hizi tunafulia dry cleaner. Ase? Kama unajua kabisa yani wewe babako alikuwa yani kukupa hela ni mpaka nyumbani hajakupa, ila akija shuleni kwenye kikao akiona wazazi wenzio wanavyowapa watoto wao, na yeye anakuita anakupa hela, na akikupa hiyo hela unatarajia kabisa ukirudi nyumbani hautakuta chakula, maana naamini ile mia ilikutosha kula viazi.